Nimemtuma kafanye kazi zangu ama kafanye kazi zake? Maanake ninavyojitahidi jamani, eh? Kumpata taarifa, alafu anakuwa ananyamaza kimya. Anafikiria nini? Hivi anafikiri Festo mimi nina hela za mchezo? Hizo hela najua ni hela za oto nimeiba sehemu. Eh? Nimemwambia akateke kale katoto kadogo tu kanamsumbua. Angekuwa mtu mzima yule angeweza kuteka kweli. Huyu Festo siku hizi sijui hata amekuwaje. Yaani amelemaa. Kazi ndogo tu hii ya kuingia shuleni na kukachukua kale katoto, anachukua muda wote huu. Anafikiri mimi nina muda wote huu wa kukaa na kusubiri. Hepi, sina muda huo. Yaani bora nipigie simu sasa hivi. Tena sifanye mchezo mimi. Mshenzi mkubwa. Na yeye nikiamua naweza nikamvuruga vile vile, nikatafuta mtu mwingine ambaye anaweza kazi kuliko anavyoweza yeye.
Huyu mwanamke na yeye ni msumbufu, yaani kila wakati anapiga tu. Nimeshamwambia akae atulie, nitamjibu, lakini ana kimbelembele, yaani kila wakati ni kupiga ni kupiga ni kupiga na yeye. Sasa ni kazi gani hii? Mi ndo maana sipendi kufanya kazi na wanawake wa design hii. Hatulii, hatulizi makalio chini. Kwani mimi nikimaliza shughuli zangu si nitamwambia? Eh? Katoto kenyewe kale nimeenda kuvizia, kumbe shule yenyewe ina ulinzi mkali. Yeye ananiambia vitu vya ajabu ajabu, badala achunguze kwanza alafu ndo anitume. Ulinzi mkali kidogo ningekamatwa kwanza. Anataka kuni, yani Festo nimeepa polisi miaka yote hiyo, alafu anataka kuja kunikamatisha. Huyu hapi huyu, huyu hapi huyu. Sijui nimetoana wapi na huyu mwanamke. Pesa zitaniua.
Festo, niambie umemaliza kazi, kwa sababu hapa niko nakusubiri muda wote huo, ili uweze kumaliza kazi. Niambie umemaliza kazi, kwa sababu mimi sina muda wote wa kuweza kukusubiria. Na usikute yako katoto kadogo tu kana kushinda, kwa sababu mimi sitokuelewa Festo. Labda kama una njama zako nyingine. Umekula hela yangu alafu niambie yako katoto kana kushinda kweli? Haiwezekani. Festo, hebu nijibu majibu ambayo yanaeleweka, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho nakisubiria hapa.
Nimalize kazi gani na wakati wewe umezingua, eh? Wewe umechunguza ile shule, umesema ulienda uliangalia, umeona uzio ambao wameweka, eh? Kuna walezi kila mahali, alafu mimi unanituma, unataka ukanikamatisha. Nimeepa polisi miaka mingapi, alafu unataka ukanikamatisha sasa hivi. Hapi, usinitafute balaa. Umesikia? Hivi vipesa pesa vyako ambavyo unanipatia, nikiweko polisi havitanisaidia kwa kitu chochote, wala havitanipeleka sehemu yoyote. Ungekuwa unanipa mamilionea sasa, nakuwa milionea. Lakini wewe unanipa vipesa vidogo vidogo, alafu unanituma sehemu ambazo ni hatarishi. Kale katoto si ukakaite tu kadanganye kama mama yake, alafu kakija tuondoke nako. Mimi unataka nikaingie shuleni alafu nikikamatwa na shule inakuwaje? Alafu wewe kako na yule mwenzake masaa mangapi? Mimi nimekachungulia kwanza, wako watatu, unaniambia kanapenda kukaa kenyewe, kanapenda hivyo. Wewe hiyo kichwa yako ni nzuri kweli? Wewe unachunguza vitu, alafu mwanamke umeniuzi sana.
Festo, usinichanganye, usinichanganye kabisa. Yaani katoto kadogo vile kana kushinda, umeshindwa kununua hata pipi au chokoleti dukani ukakiitia kama anko wake. Hivi Festo, kazi ndogo hivi inakushinda, kazi kubwa utaweza? Unajua kuna wakati mwingine nakaa nafikiria, nasema nimetokana wapi na huyu takataka. Yaani hapo sasa umeshakula hela yangu. Na kazi yenyewe hata kumaliza hujamaliza. Sasa ndo tuko katika ngo ya kwanza. Ngo ya pili ya yule baba mkwe utaiweza? Yaani Festo umeniuzi sana. Mshenzi mkubwa wewe. Ngoja hii kazi inabidi niifanye mwenyewe, kwa sababu nakuona Festo hata kazi yenyewe huiwezi. Kupe mshenzi tu kama walivyo washenzi wengine.
Usinichanganye kabisa we mwanamke. Kama unaona kazi ni rahisi, si ukafanya mwenyewe. Tena usinitafutie balaa mimi kabisa, usiniingize kwenye matatizo yako, sikukutuma mimi. Mshenzi mkubwa. Tena sikiliza nikwambie, ukiniona Festo ukae mbali na mimi, kwa sababu sitakuwa na salama na wewe. Nenda mwenyewe mwangalie kwanza vipesa vyako vyenyewe shilingi ngapi ngapi hivyo. Umenipa shilingi ngapi? Shilingi 200,000 ndo unapiga kelele. Ungenipa shilingi milioni 10 wewe si ungejinyonga kabisa. Toka.
Hey, jamani handsome boy, mbona unaongea mwenyewe jamani? Alafu kama nakujua, nimewahi kukuhudumia katika baa kule. Nikasema jamani huyu mkaka vipi, mbona anaongea mwenyewe, kapata matatizo gani? Labda naweza nikakusaidia. Hebu niambie, una shida gani?
Usiongee mwenyewe ukiwa unaendesha gari, unajua unaweza ukapata shida. Alafu sisi wengine tunakuhitaji. Si unajua ukija kwenye ile baa umeacha vipesa, umeacha vinini, na sisi familia yetu inaishi. Mimi naitwa Fatuma Kibadule, nafanya kazi katika ile baa pale mtaa wa Kati. Niliwahi kukuhudumia kaka yangu, nikakuona nikasema huyu kaka mbona mzuri, huyu kaka mbona handsome. Leo nashangaa na kukuta hapa unaongea mwenyewe wewe. Vipi kaka? Alafu mbona kwenye baa yetu ulihama? Eh? Mbona uliondoka kaka? Eh? Unajua sisi kama kina Fatuma Kibadule ukija pale tunapata faraja kidogo, tunakuhudumia na nini, unaacha pesa, familia zetu nazo zapata kitu. Mbona mteja ulitukimbia?
Sina muda wa kukaa hapa na kuanza kujieleza. Umesikia? Tena ufanye utoke mbele ya macho yangu. Ulinihudumia nini? Baa gani? Wewe unanijua mimi wewe? Eh? Wewe au ndo wale wasichana ambao mkiona sasa mwanaume huko barabarani mnaanza kumrukia rukia. Unanijua mimi vizuri wewe? Eh? Nitakuzibua wewe demu. Usinifuatilie kabisa maisha yangu. Maanake nakuona yani umekuja sasa umeniona nimepaki gari hapa ukajua sasa hivi umeshapata wa kung'oa. Wewe hizo nguo tu ulizovaa zinaonyesha wewe ni kitu kingine.
Kaka, mimi nakujua. Nikisema nakujua namaanisha nakujua. Wewe si waitwa Festo wewe? Eh? Na ulikuja kwenye baa pale, kumbuka Fatuma, nikakuhudumia kakaangu vizuri kabisa na ukanipatia bia. Eh? Bia ya bure. Sijawahi kukusahau mi mtu ambaye ananipa bia ya bure. Sikufichi ya kusahau kaka yangu. Na usimwone mtu kwenye mavazi kama haya alafu kamjaji. Mtu hajajiwi kwa mavazi, mtu anajajiwa kwa tabia yake na mtu anajajiwa kwa namna ambavyo yupo. Kaka yangu, sikiliza nikwambie. Haya maisha tu. Ukituona watu wengine tuko hivi, jua tumepita katika tabu nyingi mpaka tukajikuta hapa tulipo. Unafikiri sie twapenda? Eh? Unafikiri yani Fatuma Kibadule kapenda tu kuwa hivi ambavyo yupo? Hapana kaka, mitihani ya dunia, kuna wakati mwingine unakutana na vitu vingine unasema he, Fatuma Kibadule vimenibadilisha. Kaka, naomba basi lift unifikishe hapo juu tu kwenye ile baa ambayo ulinikuta. Kaka, mimi ni hicho tu ambacho nakuomba.
Pole kwa kukuongelesha vibaya. Nilikuwa na matatizo yangu kwenye akili yangu. Kuna kimwanamke kilikuwa kinanisumbua kwenye akili, kimenipa kazi yake ya upuzi upuzi. Eh? Halafu nimeenda kukifanyia kazi yake, kinaanza sasa kuniendesha kama kinaendesha gari bovu, wakati hela yenyewe aliyotoa ni shilingi 200,000 na kazi aliyonipa ni kazi kubwa sana, kubwa sana, ambayo inaweza hata ikanifunga ikanipeleka gerezani. Alikuwa ameniuzi sana yule mwanamke.
Pole kaka yangu, lakini kaka yangu ungemwambia kuongezee pesa. Unajua hizi kazi nyingine ambazo tunazozifanya, mimi mwenyewe kuna kazi ambazo nazifanya unakuta nimefanya kazi hatarishi. Mimi mwenyewe najiuliza, jamani, ni mimi Fatuma Kibadule nimepita hapa eh? Ni mimi nimepita hapa, lakini najikuta kumbe ile pesa nilikuwa naitaka. Kakangu we mzuri eh? Una mke kakangu? Maanake unavyoonekana, ngoja nikwambie Fatuma Kibadule, mie niko single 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 eh? Sina mtu, yani nipo tu natanga tanga natanga huku natanga huku, ukinipa hifadhi mie nitafurahi sana. Mbona. Habari ya kwako binti, mimi ndo ambaye nilikuwa nakupigia, naitwa Joyce. Nataka tuzungumze kitu, lakini ni mazungumzo ya siri kidogo. Sitaki mtu yoyote aweze kutusikia, na ndio maana nilikwambia tukutane sehemu ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kutusikia. Nina kazi yangu, nataka unisaidie kufanya hiyo kazi yangu eh? Kuna mtu pale ofisini kwenu ambaye anafanya maisha ya watu wengi yawe sio maisha mazuri. Najua unamjua, anaitwa Sara. Ni mtoto wa kakangu wa nje. Tokea amemjua baba yake, yaani amesambaratisha familia yetu, amesambaratisha kabisa, yaani kila mtu yuko katika sehemu yake, hata yeye na mdogo wake hawaelewani kabisa. Sasa nataka unisaidie kazi. Kuna kitu nataka umwekee kwenye chai, na iko kitu ukishamwekea kwenye chai, mimi nitakulipa, nitakulipa, nitauza sehemu ya kiwanja changu, nitakulipa pesa nzuri kabisa na hautojutia. Utatoka utaenda kufanya kazi sehemu nyingine, na hizo pesa pia zitakusaidia. Ha? Uko tayari ama nikutoe kwenye huu mpango? Huu mpango ni wa pesa nyingi, na ukipata hizi pesa nyingi, mambo ya kutumikishwa pale Joseph Enterprise, najua anakutumikisha sana yule mtoto wa kakaangu. Sasa yatakuisha, utaanza kufanya mambo yako bure bure. Sikiliza nikwambie, mimi sitaki kwenda gerezani, umesikia? Yaani rafiki yangu Amina alivyo kule gerezani, nakwambia wakati mwingine anajifyatua akili. Mimi sitaki kufyatuka akili, Zamira, siko tayari kufyatuka akili. Ehe, niambie Hicho kitu ambacho unamwekea sio kitu cha kumuua, kwa sababu mimi siko tayari kuweza kumuua. Yaani siko tayari kuweza kumuua hata kama ananifanyia mambo mabaya kiasi gani, lakini mimi kuua sijawahi kuua na wala siwezi kuua. Kuua ni dhambi kubwa sana, siwezi kuibeba katika mabega yangu. Umesikia? Mimi nina mama yangu ni mgonjwa, ni mgonjwa nakwambia, yuko pale ndani, ananitegemea tu mimi. Tuko wawili tu. Sasa mimi nikienda gerezani, ndugu yangu, ni nani ambaye atamhudumia yule mamangu? Si atakufa? Yaani siku ya kwanza tu anasikia Zamira ameenda gerezani, ni amekufa. Ehe, niambie sasa. Huo mpango sio wa kumuua. Sio wa kumuua. Kama sio wa kumuua mimi niko tayari. Kama hata kumgeuza tu awe ndondocha, taira, mimi niko tayari. Lakini kumuua, siko tayari kabisa. Siko tayari kabisa. Kifungo nakiogopa, naogopa gerezani. Huo huo. Nataka nimgeuze kwamba awe ndondocha ama awe ana akili nzuri. Mimi siwezi kuua. Unaona mimi sura yangu hii inaweza kuua. Nataka tu nimfundishe adabu ili awe anatoa pesa, anatoa pesa, anawapa na nyinyi pesa. Kwa hiyo nataka unisaidie hiyo kazi, hiyo njama. Hicho kitu nitakupatia jioni. Alafu kesho asubuhi kabla hajanywa chai, wewe utakwenda kuchukua chai yake, utaweka. Alafu huyo anayepeleka utampa apeleke. Wala hakuna mtu ambaye atajua kama ni wewe umeweka hiyo chai. Wala hakuna mtu ambaye atakuhisi kama ni wewe umeweka kitu kwenye hiyo chai. Umesikia? Mimi nakujua wewe ni mtu ambaye ni smart. Utafanya kazi vizuri na utafanya kazi safi. Sawa basi. Utaniletea hiyo dawa asubuhi na mapema chapo nitakuwa nimeweka. Na hizo pesa zangu uanze kuziandaa. Kwa sababu hizo pesa zangu usiponipatia nakwambia, Yesu, nitasimama pale mbele ya kanisa nizungumze, niseme, ninene. Lazima unipe hizo pesa zangu kwa kazi yako ambayo nitakayokufanyia. Umeniambia ni shilingi ngapi? Umeniambia ni shilingi milioni 3. Hiyo milioni 3 itanifaa kabisa, yani nitaanzisha biashara. Nakwambia, hey, yani nitatukana hadi mabosi zangu. Hiyo pesa ni nyingi sana. Ufanye unipe. Yaani mimi hicho kidude tu nikisha kiweka, nakuja. Hata kazi sifanyi, nachukua six sheet. Nakuja kwako, nataka pesa zangu. Yaani ni pesa tu. Festo, umekuwa mtoto mdogo sana. Yaani nilifikiri utanisumbua kwa sababu jambazi sugu, kumbe huna lolote. Lakini akija kugundua huu mpango niliokuwa nao, nakwambia sijui atanifanyaje. Ngoja tuone mpaka mwisho itakavyokuwa. Inabidi niwe makini kweli kweli, manake Fatuma Kibadule kufa sitaki. Kufa sitaki, mie bado nahitaji kuishi hapa duniani kwa sababu pesa za hawa mabwana nazitaka kweli kweli. Lakini lazima nichunguze kuna kitu gani bwana hapa. Yawezekana hii issue nikapiga pesa. Yawezekana nikapiga pesa jamani. Fatuma Kibadule ninachotaka mie pesa. Mjini maisha pesa, kila kitu pesa. Lakini pia nataka nijue wamepanga mipango gani, usikute mimi mwenyewe ndo ambao wamenipangia waje waniteke, kumbe mimi mwenyewe sasa ndo ninaunga huo ushoga na huyo Festo, na tutajua mpaka mwisho.
Wewe, si ulisema umeacha mziki? Leo umekuja kufanya nini huku studio? Eh? Ulisema umeacha mziki. Nikakwambia uende na shughuli zako. Umekuja kufanya nini hapa? Ha? Alafu unajua wewe demu unazingua sana. Tokea kipindi kile ungekuwa umejifunza mziki, sasa hivi ungekuwa umefika mbali. Ukasema, "Oh, naacha mziki naenda shule." Shule vipi? Umefeli? Ndio maana umeamua kuja huku. Umefikiri huku ni kwa watu ambao wamefeli. Huku umefeli sauti siku nyingi. Huku inahitaji utumie akili na moyo katika kuimba, kwa sababu sauti haitoki tu kwenye mdomo wako, toka tumboni, na hauna sauti hiyo, pumzi huna.
Colin, sikiliza nikwambie. Yaani mimi nimekaa huko nyumbani, shule nikienda, yaani wanasema mimi sijui chochote. Yaani nikiongea wananifukuza. Kwa hiyo nimeamua nirudi zangu, bora hata mwalimu wewe ulinipokea, nikawa nafanya fanya hata mziki. Nimekuja tena nijaribu. Yawezekana sasa hivi sauti imetoka. Si unajua yani ulisema niwe nakula mayai. Nimekula mayai, nimekula mayai. Yaani sasa hivi nahisi kama sauti inatoka. Na hii sauti inayotoka, inaweza ikamtoa nyoka pangoni. Kwa sababu ninaimba, ninaimba, napiga mavokali, napiga mavokali, hujui tu. Ndio maana nimekuja hapa. Yaani nakuja na nyimbo nyingine. Wewe nipishe hata hapo kwenye mic sasa hivi uone. Sauti inatoka. Hujui tu. Ni kubwa. Mimi mwenyewe hadi nikasema hii sauti ni ya kwangu ama kuna mtu yuko huku tumboni ambaye ameshikilia kimaiki.
Hivi wewe Rebeka, ama Reka, maanake nikuite Reka, jina la kisanii hilo. Mimi ungekuta nimekufundisha hapa, nimekupigia mchongo mchongo mchongo, umenyooka. Ungekuwa hapo sasa hivi ulipo. Yaani nimekupa michongo alafu wewe ukaondoka ukaenda kupotea huko. Ukapoteza dira ya maisha yako mwenyewe. Haya, njoo kamata mic. Nione kama kuna kitu chochote ambacho naweza nikakusaidia nacho. Lakini kama ukinizingua utaambaa hapa, na wala sina muda wa kukaa hapa na kuanza kukusikiliza, kwa sababu Colin, nina kazi yangu nataka nifanye, nataka nikamilishe albamu yangu. Alafu ukikaa hapa unanisumbua sumbua unanisumbua sumbua kaa chechere, mara umepanda huku, mara umeenda huku, mara umefanya hiki. Mimi sina muda wa kukaa hapa na kuanza kukusikiliza.
1, 2, 3.
Kidunda kakamatwa na mayai, ni mwizi tena ni mwizi sana sana. Sauti sijui inaenda wapi. Mimi si nimekula mayai jana. Hii sauti yani. Hebu ngoja kwanza, ngoja nikakae pale nivute vute.
Ese, fanya utoke, fanya upanguke, usije ukaninyea hapa mimi. Mi nikajua umeshaweka sauti vizuri, kumbe sauti yenyewe ndo ile ile, kama una li sauti la chura. Unamwimbia nani hapa? Kidunda ndo kitu gani? Hebu fanya utoke bwana. Kidunda wewe, hebu fanya utoke kwenye studio yangu eh? Utasema unaingia unaimbia mizimu bwana. Hebu fanya, yaani koli nakaribia kuchanganyikiwa ujue.